Yule kaka yule mlioweka njiwa amemkaribisha, mlimuua, mlimpa upako njiwa akafa. Hawa mabinti wana ushuhuda, hebu usikize ushuhuda tuone. Mnatokea wapi?
Msalaga.
Salaga.
Ndio.
Hapa mmefika lini?
Leo siku ya tano.
Leo siku ya 5.
Ndio.
Okay, siku ya kwanza mlikuja wote. Nini kilitokea ninyi baada ya kufika kwa ndugu yenu na kumkuta na matatizo?
Yaani yule njiwa alivyotupiwa kule ndani kwake, alikuwa ameweka kwenye boksi, alafu ameweka na alizeti.
Yaani hawajaelewa vizuri watu. Kuna njiwa alitupwa kwenye mji wa ndugu yenu.
Ndio.
Njiwa akiwa mzima amewekwa kwenye boksi na wameweka ndani ya alizeti.
Alikuwa mzima. Ndio. Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo alivyomuona kule ndani akawa amemtoa, alivyomtoa tu akawa ameweka juu ya fence.
Njiwa akawa yuko juu ya fence.
Ndio.
Wakamtoa kwenye boksi.
Ndio.
Ehe.
Sasa kaka yetu akawa anashangaa, alikaa baada ya wiki mbili akawa anajiuliza njiwa gani anayekaa maeneo peke yake.
Yuko mmoja.
Ndio.
Na wakitaka kumtoa atoki kwenye fence.
Hatoki. Ndio.
Ehe.
Baada ya hiyo wiki mbili akaamua atafutie mganga, kwa sababu ndani kwake alikuwa anaona mauzauza.
Njiwa alivyokuja ndani akaanza kuona mauzauza.
Ndio.
Ehe.
Hata alikuwa akipata hela, ana azitumia hata ile hela zinaenda wapi.
Hela.
Ndio.
Akipata hela
Ndio.
haelewi anatumia nini. Mliniambia kwa siku anaweza milioni 10 anaweza kala kwa siku ngapi?
Hata milioni 4.
Kwa siku moja.
Ndio.
Anatumia
Anatumia zote kwenye pombe.
kwenye pombe milioni 4.
Ndio. Milioni 4.
Hapa mpaka mwili umewasha. Eh? Na anaweza akamwaga mke wake kwamba mke wake akafikiri kwamba amesafiri lakini yuko mjini hapa hapa.
Yupo hapa mjini.
Anakula hela.
Anakula hela.
Kwa hiyo baadaye yule njiwa, yule mganga alipokuja
Mganga alivyokuja akawa anamtoa lakini hatoki. Akamwambia anaomba 400,000 ili njiwa aondoke.
akatoa.
Akatoa 400,000.
Ehe.
Ile toa 400,000 akasema huyo njiwa nitamtoa usiku, lakini akarusharusha madawa yake, huyo njiwa hakutoka. Huyo mganga akaamua aondoke.
Na 400,000 kala.
Ndio.
Ehe.
Huyo mganga alivyoondoka akatafuta mganga mwingine wa pili.
Ndio.
Akaja akaomba 300,000 akampa, lakini njiwa hakumtoa.
300,000.
Ndio.
Jumla shilingi ngapi hiyo? Njiwa kutoka. Ehe.
Huyo naye mganga mwingine akamwambia kwamba ikifika usiku wa saa 7 mimi nitoe njiwa. Lakini alirusha madawa, huyo njiwa kutoka.
Njiwa kutoka.
Ndio.
Ehe.
Huyo mganga akamwachia dawa, akamwambia kwamba atakuwa anamrushia, lakini alishawisha, lakini njiwa hakutoka.
Ndio.
Huyo mganga alivyoondoka akaa pia tena simu kabisa atafute mganga wa tatu
Mbeya hapa hapa.
hapa hapa Mbeya.
Na Nabii Mpanji yupo. Mganga watatu akala shilingi ngapi?
Huyo mganga wa tatu alimwomba 250,000.
900,000 hiyo, bilioni hiyo. Ehe.
Akamwambia njiwa atatoka. Akampa dawa, alivyompa hiyo dawa akachapa chapa tu basi, lakini njiwa hakuondoka. Huyo naye mganga naye pia akaondoka.
Akacheka cheka nani?
Alichapa chapa tu dawa basi.
Alimchanja.
Aliichapa yani kama alisha maji.
Kuichapa kwenye maji.
Ndio.
Ehe. Njiwa aondoki.
Hakutoka.
Ndio.
Akaja mganga wa nne.
Hey. Ehe.
Huyo mganga wa nne naye akamwomba 450,000.
Ndio, milioni 1 na 400,000 hiyo. Ehe.
Alivyompa huyo naye akaja akachapa naye dawa, lakini njiwa hakuondoka.
Yuko pale pale.
Ndio.
Ehe. Na kaka naye anaendelea kutumia hela tu.
Anatumia hela ba.
Ba.
Ndio.
Milioni 10 kwa siku ngapi?
Kwa siku kama 4 hivi anatumia zote.
10 milioni.
Ndio.
Wakati mwingine ndio mkopo umeomba benki huo.
Na bado anasumbua kukupa, maana huwezi kulipa.
Huyo naye mganga akaondoka. Alivyoondoka kaka yetu akaamua akae tu basi. Kuna siku alifungulia redio nyumbani kwake, ndo akawa anakusikiliza wewe.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Akaniambia hivi, nataka nikuagize kanisani ukanichukulie maji na chumvi na mafuta. Nikasema kanisani kwa nani? Akasema kwa Mpanji.
Yeye sasa akasikia redio.
Ndio.
Redio.
La radio. Il a écouté la radio. La radio.
Akasema sasa kanichukulie maji, mafuta na
Maji Na chumvi na mafuta.
nini nini?
Na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ndio.
Wanaipenda hiyo, wanapiga simu. Baba nataka damu na mimi utaikuta. Basi ukaja hapa.
Mimi nikamwambia mimi sipafahamu huko kwa Mpanji. Akasema kuna mtu nimemuulizia amesema pale sai afu upande wa chini. Ndio nikawa nimefika mpaka hapa.
Ndio.
Nikawa nimetulia hapa kwenye maombi. Ndio hivyo kama pia na mimi matatizo yakanitokea nikawa nimeanguka.
Matatizo ulikuwa nayo, alikuwa anatoka siku ile sasa.
Yajua sana.
Na wewe uliotumwa kuja kuchukua vifaa vya baba na wewe pia ukaanguka.
Ndio. Ndio.
Mwenzio yuko wapi?
Huyo hapa.
Mlikuwa wawili.
Siku ya kwanza nilikuwa peke yangu nilivyokuja. Nikafika nikanunua maji na damu ya Yesu na chumvi na mafuta. Nikaondoka navyo. Nilivyoondoka navyo nikamkabidhi.
Ukafika nyumbani ukamkabidhi.
Ndio. Nilivyomkabidhi akachukua yale maji, damu ya Yesu akachanganya na chumvi. Akamtegeshea njiwa pale juu ya fence pale. Huyo njiwa akafika akanywa. Alivyokunywa akaanguka chini. Kama vile anapeperuka peperuka hivi.
Wewe chapia Yesu makofi wewe.
Applaudissez pour Jéhovah.
Haleluya.
Haleluya.
Sijasikia kelele, sijasikia kelele. Chapa kelele kwa Jehova.
Applaudissez pour Jéhovah.
Watapepesuka, wataanguka, watapepesuka, wataanguka, watapepesuka, wataanguka. Fire.
Hallelujah.
Fire. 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 Fire.
Hiyo siku ya kwanza alivyoanguka alikuwa lakini mzima, lakini anapusuka tu basi.
Alipokunywa kayumba.
Haya kaa anayumba. Alivyoondoka alitoka nyumbani kwake. Siku ya pili akarudi akakuta watu nyumbani kwake akamwambia kwamba baba njiwa amekufa. Ndio hiyo siku akamleta tukaja naye mpaka hapa.
Baada ya kupepesuka walikuta njiwa kafa.
Amekufa yeye.
Wamekwenda waganga wanne kumtoa njiwa, wameshindwa. Maji ya upako yakampiga njiwa. Damu ya Yesu ikampiga njiwa.
Sasa
Nisikilize hapa mpendwa. Unajifunza nini hapo unajua? Unajifunza nini? Yule bwana ni mlevi. Halo? Mlevi wa kutumia milioni 4 kwa siku. Waganga wanne wamechukua milioni 1,500,000 kama sio 400,000. Wameshindwa kumtoa njiwa. Amekunywa maji ya upako, chumvi, damu Yesu alivyochanganya. Yule mlevi, lakini bado Mungu akamtetea.
Parce que c'est Dieu, il a le fait.
Bado Mungu walimleta hapa njiwa, nafikiri kwa Jumapili. Mimi nilikuwa nimechoka, nikamwambia kamati ya mazishi nendeni huko. Ilibidi waambie jamani, huu mzigo wa Mpanji kaua yeye, mpelekeeni. Nani alimleta njiwa yule? Mama mmoja amesema hivi, yeye toka analima alikuwa anapata gunia 3. Amekuja mwaka jana hapa pale pale alipokuwa anapata gunia 3 kapata 15. Kaya.
Kwa chele.
Kwa chele.
Asante na shukuru.
Kwa chele. Wewe unajua kwa chele. Mama, ulikuja hapa mwaka gani?
Nilikuja mwaka jana mwezi wa 12.
Mwaka jana Mwezi wa 12. Okay. Ulikuwa unalima mama upati.
Nilikuwa sipati kabisa. Mapanya alikuwa anakula kweli.
Mapanya. Mapanya.
Mapanya.
Na inawezekana wewe pia dukani kwako kuna mapanya. Unafikiri ni panya, kumbe ni baba mwenye nyumba.
Il le sait même au boutique, il y a le soleil souris.
Tunamuua leo, sema amina.
Il le sait seulement aujourd'hui par la Amen.
Sema amina.
Par la Amen.
Mapanya yalikuwa mengi
Le soleil il a beaucoup.
Sana. Sana. Lakini mwaka huu nilipopanda sijaona hata panya moja.
Hata panya moja.
Il n'y a pas le souris.
Hakuna baba, kazi yako ni nzuri.
Kazi yangu njema.
Mungu akusaidie baba.
Ndio.
Nami nashukuru kabisa.
Umevuna
Nimevuna baba yangu.
kutokea Sumbawanga.
Kutokea Sumbawanga.
Il sort de Sumbawanga.
Kijiji gani?
Kijiji cha Mpui.
Mpue.
Le village d'Mboy.
Kuvuka la hela.
Huko ndiko ulikotoka.
Ndiko nilikotoka.
Umesema ngoja nimpelekee nabii sadaka.
Ndio nimeleta hii.
Kaleta sadaka ofisini. Na mimi nimeshaagiza tayari kitimoto.
Hela kidogo.
Unaona hapa nimechangamka hapa kwa sababu ya sadaka. Kwa hiyo hata kama ukinuna ishapata ofisini. Mama anasema yeye kutoka Sumbawanga mapanya yalikuwa mengi.
La maman il sort de Sumbawanga, le souris il y a le beaucoup.
Inawezekana wewe kwenye nyumba yako mapanya yanapishana hivi.
Dans la maison il y a le souris.
Nimekwambia piga picha mji wako, andika mji wako, tutachovya hapa.
Il le sort le merci ici.
Tutachovya.
Il est le merci.
Mama kaleta sadaka, akasema nimekuletea na haya ya kula na mengine kule ni mbali baba, kubeba ni kazi kweli. Lakini baba nimevuna, sijawahi kuvuna. Jiulize swali, mapanya hayo yako wapi leo?
Et le soir, vous pose la question. Les souris là, il y en a.
Mama nikupe mafuta, nipe mafuta makubwa. Chukua mafuta mama haya ya upako mama, uende nayo Sumbawanga.
Les dossiers, il est parti avec le sang.
Atakayegusa shamba lako ataingia kwenye hayo mafuta hayo.
Il le sort avec le sang là au champ.
Hawezi kuchomoka kabisa. Sema amina.
Et il n'y a pas de sorte par là. Amen.
Amina.
Amen.
Mama mmoja anasema toka nimeingia kanisani hapa vidonda vya tumbo hakuna mpaka leo. Mungu amefanya vitu vikubwa baba. Nilileta picha ya viti vya mwanangu kapata kazi mwezi huu, na leo nimekuja na vingine vya kuchovya, najua watapata. Yule mama yuko wapi? Yule pale. Mama, Mungu amefanya nini kwako?
Ameniponya vidonda vya tumbo.
Na nini?
Na nilikuwa na kichomi hapa, kimepona, kilikuwa cha miaka mingi kama 10 na.
Kichomi. Kichomi kimeponaje?
Kimepona tu, naomba. Mimi sijaingia ofisini kwa ajili ya matatizo yangu. Niliingia ofisini kwa ajili ya matatizo ya mtoto wangu. Lakini nilipoingia siku ya kwanza nikaanza kutapika pale.
Wapi?
Nilikaa hapo kwa siku ya kwanza.
Wakati unakuja
Ila sikuingia ofisini.
ukaanza kutapika hapa.
Nikatapika, ukawa unaomba, mimi natapika natapika. Nilivyokuwa natoka huko nikajikuta niko mwepesi, alafu nina amani mpaka leo nina amani ya kutosha. Yaani nina amani ambayo nashindwa kusimulia.
Sio ya kusimulia.
Nashindwa.
Na umekuja na vyeti vya watoto ili uchovye, lakini vidonda vya tumbo hamna.
Ndiyo baba. Ndiyo baba. Hamna, na mambo mengine ni asili Mungu ametenda kwangu. Jamani, namshukuru Mungu wa mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Sasa hayo ni asili kwako wewe ushangilia, lakini kwa Mungu sio siri. Ila nimwambie tu mama, hayo tu ya mute hivyo hivyo. Mtu mzima kisha sema ya siri, acha yawe ya siri. Anasema Mungu ametenda. Hayo ya siri anayozungumza yamemsumbua toka utoto, si ndio?
Ndiyo baba. Ndiyo.
Wewe uliye na vidonda vya tumbo unaviacha leo hapa.
Et là, c'est la ventre. Et le laisse aujourd'hui.
Wewe uliye na tabu unaiacha leo hapa.
À vous, il a la souffrance, il laisse aujourd'hui ici.
Wewe uliye na matatizo na madeni unayaacha hapa.
À vous, il a la souffrance avec le dernier, il reste ici.
Mama kaa hapo kwa damu ya Yesu.
Au sang de Jésus, prendre le sang de Jésus.
Chukua damu ya Yesu hii. Nipe damu ya Yesu, nipe damu ya Yesu. Chukua damu ya Yesu mama hii, chukua damu ya Yesu. Amen. Kunywa hiyo damu ya Yesu. Na hivyo vidonda vya tumbo vimetumia pesa zinakwenda kurudi. Biblia inasema tamka neno nalo litathibitika.
Mama ambaye umemuua
Paka kwa mtego wa jiwe, yuko nje.
Anatokea wapi? Ah, mama ndio umembeba huyo? Ehe. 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 Weka hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa. Weka hapa. Nifungue. Ili hapa. Ulale salama alizini. Mama umetokea wapi?
Natokea Iyela.
Iyela. Amekufa kwa ajili ya upako. Amekufa kwa ajili ya upako. Kamati ya mazishi. Haya, nenda kazikeni huko. Pale pale kwenye makaburi yao, makaburi yao yapangane. Mama nenda kakae. Makaburi yao yapangane. Ehe. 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 Watakufa tu, wataisha. Hata waliovaa sisimizi nao watakufa.
Et là, ça va là, il est mort.
Watakufa.
Il est mort.
Watu wengi wameonewa sana na shetani.
Et toutes les personnes le voient sont avec
Wameonewa sana na shetani. Sana. Sana. Baba mmoja anasema yeye aliingia Ijumaa, anasema baba, nilitaka kutoa sadaka, sasa mimi nikawa nimewahi huku ibada, kwa hiyo nikawaambia wanangu kule wachukue ng'ombe mmoja wakauze walete hela hapa nikuletee ule. Basi wakachukua watoto kweli wakachukua. Wamemchukua yule ng'ombe. Kweli baba, kutoa sadaka ni kazi sana. Amen. Wamemchukua yule ng'ombe akaanza kuwasumbua. Amekimbia kama hapa na stendi, wakarudi tena kwenye zizi. Sasa wakawa wanampigia simu kwamba huyu ng'ombe anatusumbua, tuchague mwingine, tuwai mnadani tukutumie hela. Yeye akawa apokei. Amefika kwenye zizi, anasema yule ng'ombe wamempiga tu kidogo na fimbo tu, pap, kaanguka kafa. Yule baba yuko wapi? Yule pale. Ilikuwa siku gani ambao uliwaambia vijana kwenye mazizi yako wachukue ng'ombe mmoja walete?
Ilikuwa tarehe 6.
Tarehe 6 mwezi huu.
Tarehe 6 mwezi huu ndio.
Ehe.
Kaambia jamani, siku ya mnada tarehe 7 mimi naenda kwa Mpanji, kwa hiyo mtauza hiyo ng'ombe nikatoe sadaka. Baada ya kuona yule njiwa bado anang'ang'ania yale maeneo.
Ah, kuna njiwa nawe kwako?
Ndio.
Mpaka saa hizi?
Mpaka saa hizi. Unaona? Basi baada ya hapo nikamwambia mtapeleka hiyo ng'ombe. Baada ya kuiswaga ile ng'ombe asubuhi, kumbe ikawa inasumbua. Sasa mimi wakati wanipigia huko simu nikawa sipatikani, maana nilikuwa nimeifunga niko kwenye ibada huko. Unaona, baada ya hapo ile ng'ombe baada ya kusumbua ikawa inarudi. Ilipofika jirani na mlango wa zizini, wakarusha fimbo ikagonga jiwe, ile fimbo ikakatika. Basi na kipisi kakaigusa kidogo ile ng'ombe ikadondoka pale pale ikafa. Basi mimi baada ya kunipigia simu nikaanza kushangaa. Unaona? Basi kashindikana kuuza, ikabidi wamtafute tu mtu akauza hivyo hivyo kibudu kwa hasara.